Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili ndio eneo la hospitali kama alivyotambulisha. Eneo letu la upandaji miti ni upande wa huko, tutaanza kwa shughuli ya upande miti, lakini wengine watakuwa wanachukua mafyekeo, tunaanza kufyeka haya maeneo ya mbele huku na hayo maeneo ambayo yatakuwa yameshapandwa miti. Kwa hiyo tutakuwa wote tunazunguka mpaka huko chini, maafisa misitu watakuwa wanatuelekeza maeneo yenye mashimo, lakini wakati huo wengine watakuwa wameshika mafyekeo na mifagio kwa ajili ya kuendelea shughuli za usafi. Baada ya hapo ya zoezi tutakusanyika wote kwa hotuba fupi, alafu tutatawanyika.
Nani? Wewe tuongoze basi, viongozi, nani anaanza kupanda mti hapa?
Shimo la kwanza, Mheshimiwa wetu kaimu mkuu wetu wa wilaya,
Wale wenye miti mnakuja huku.
kaimu mkuu wetu wa wilaya Das anafanya tukio la kwanza la upandaji wa miti. Piga makofi kwake.
Magu, tumehitimisha zoezi letu la kufanya usafi, kupanda miti pamoja na kutoa damu. Sasa tunaomba sasa kwa niaba ya mkuu wa wilaya nikupe nafasi hii. Tunao makundi kama 13 hivi ambayo yametuunga mkono kwenye zoezi hili. Kwa nafasi yako mkuu wa wilaya, katibu tawala, kwa niaba ya mkuu wa wilaya utatoa nafasi kwa makundi hayo kama itaweza kuzungumza ili waweze kusema nini ambacho wamekiona na mengine ambayo wako nayo hapa. Mheshimiwa, karibu sana.
Magu oye! Magu oye! Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Menluf Nyoni, ni katibu tawala wilaya ya Magu. Nipende kutumia fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magu, Mheshimiwa Lecho Kasanda, kuweza kuwashukuru wote tulioshiriki zoezi la siku hii ya leo. Tunatambua ya kwamba tumeanza kuadhimisha juma la sherehe za muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, ndipo likazaliwa neno Tanzania. Sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 4. Mwaka gani niwaulize wenzangu? Mwaka 1964. Sasa hii juma kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 26 maeneo mbalimbali yanaazimisha kwa matukio mbalimbali, na kilele kamili kitafanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 4, yani wiki ijayo. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote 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 tulioshiriki. Natambua wakati tunaanza hatukuweza kupeana kauli mbiu kwa mwaka huu. Naomba niwakumbushe kauli mbiu. Kauli mbiu inasema miaka 59 ya Muungano, umoja na mshikamano ndiyo nguvu ya kukuza uchumi wetu. Miaka 59 ya Muungano, umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Kwenye bango tuliandika. Sasa hiyo ndiyo kauli mbiu. Kwa ufupi, najua tumechoka na kuna makundi mbalimbali pia yanaweza yakaongea. Tukumbuke ule msemo wa wazee wetu ya kwamba umoja ni nguvu, utengano ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kidole kimoja hakivunji, kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa tukiangalia kauli mbiu inahamasisha vile vile ushirikiano, mshikamano katika kujenga nchi yetu, kukua kiuchumi na maendeleo ya aina nyingine. Tukiangalia tokea muungano, matukio ya muungano na uhuru hayakuwa mbali, yalikuwa karibu karibu. Tokea muungano, uhuru mpaka muungano, tukiangalia mpaka leo hii, kwa kweli nchi inaelekea kuzuri, maendeleo yanaonekana. Kweli si kweli? Enzi hizo wakati wa muungano, wakati wa uhuru, barabara zilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi maeneo yote, mikoa yote inaunganishwa na lami. Unatoka hapa unakwenda Dar es Salaam unapita kwenye lami. Ukisikia stori za enzi hizo walikuwa wanatumia mwezi mzima, wiki nzima, lakini sasa hivi siku moja umefika. Tuangalie vile vile usafirishaji kwa njia ya anga. Sasa hivi usafiri wa ndege upo, barabara zipo, vituo vya afya vipo, na leo hii tumekuja hapo hospitali ya Magu kwa ajili ya kufanya matukio mbalimbali. Hapa tulipo hivi karibuni tumepata milioni 750 zinajenga majengo yale tunayaona pale nyuma, lakini hili jengo tunaliona halina hata miaka mitatu. Tukienda vituo vya afya Kaangala, Shishani, kabila, vyote hayo yote ni ushahidi wa kusema sasa tunasonga mbele. Tunasonga wapi? Mbele. Ndiyo maendeleo ambayo tunayahitaji. Nipende kuwashukuru tena kwa haya matukio matatu ambayo tumeyafanya siku ya leo. Tumekuja hapa hospitali ya wilaya ya Magu, tumeweza kufanya usafi, yani tumefyeka, wenye mifagio wamefagia, lakini vile vile tumepanda miti katika kutunza mazingira. Tunatambua ya kwamba tukiharibu mazingira tutapata shida. Sasa hapo katikati kidogo tuliharibu mazingira kwa kukata miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mikaa, kuni, lakini leo tumepanda miti zaidi ya 400 katika eneo hili la hospitali ya wilaya ya Magu. Ninawashukuru sana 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 kwa jambo hilo, lakini pia niwashukuru kwa wale wote ambao wamejitolea kutoa damu. Ni kweli damu ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Damu hainunuliwi kama maji unaenda kuyachota sehemu, damu inatoka katika miili yetu. Pale tunapopata shida, kama hatuna damu, hakuna suluhisho lolote zaidi ya kifo. Sasa nipende kuwashukuru sana sana wale wote ambao wameshiriki. Najua makundi mbalimbali yameshiriki. Tunao viongozi wa usafirishaji alimaarufu kama bodaboda. Popote tulipo tunyoshe mikono. Tunawashukuru sana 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 sana. Tunyoshe mikono angalau na tuonekane. Asanteni sana sana. Lakini wapo Red Cross. Naomba popote tulipo tunyoshe mkono. Red Cross. Tunao viongozi wa vyama mbalimbali. Popote tulipo naomba tunyoshe mkono. Vyama vya siasa. Asanteni sana. Wapo wakuu wa idara, popote tulipo tunyoshe mikono. Lakini wapo wasanii mbalimbali, nikimaanisha wakuu wa idara na watumishi wote wa serikali, kwa pamoja tunyoshe mikono. Wasanii, makundi ya wasanii mbalimbali tulialika yapo hapa. Lakini natambua kuna viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, wapo na sisi hapa. Tupo na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Magu, tupo na katibu wa jumuiya ya wazazi, lakini tupo na katibu UWT, tupo na mwenezi. Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ninawashukuru sana, leo mpo hapa. Lakini wakati ninaendelea kutoa hizo shukrani, kabla ya kwenda mbele, viongozi tupo. Mwenezi, naomba nikukaribishe, karibu.
Kabisa hivi kweli.
We madam hujanibandikia.
Sema vipi? Sema vipi? Sema vipi? Chocolate. Iko vizuri? Mwambie angalie huku. Sema vipi? Sema vipi?